Unafahamu ni kwa nini nchi nyingi za bara la Afrika zinatumia milia ya rangi zinazofanana, yaani njano, kijani, bluu au hata nyeusi? Leo nitakupa orodha ya nchi kadhaa ambazo rangi za bendera zake huwezi kuzitofautisha kwa macho, bali kuzitazamia kwa karibu zaidi.
La kwanza ni nchi ya Mali, Guinea na Senegal. Hizi ndizo nchi zinazochanganya zaidi kwa sababu zote zinatumia milia mitatu ya wima ya rangi kama njano, kijani na nyekundu. Tukianza na nchi ya Mali, wanatumia rangi ya kijani, njano, halafu nyekundu. Guinea wanaanza na rangi nyekundu, njano, kisha kijani. Halafu Senegal wanaanza na rangi ya kijani, njano na nyekundu. Utofauti hapa unakuwa kwamba Senegal wao wana nyota ya kijani katikati ya rangi ya njano. Kundi la pili ni Cameroon na Senegal, the Star Twins. Hizi nchi zote mbili zina milia ya wima na nyota moja katikati. Utofauti ni kwamba rangi ya nyota hizi inatofautiana. Senegal wanatumia rangi ya kijani, njano na nyekundu, lakini katikati kuna nyota yenye rangi ya kijani. Cameroon wao wanaanza na rangi ya kijani, nyekundu kisha njano, lakini katikati ya rangi nyekundu kuna nyota yenye rangi ya njano. Hii inatofautisha nchi hizi mbili japo rangi za bendera zao zinafanana. Kundi la tatu ni Ghana, Guinea Bissau na Benin. Zote hizi zinatumia rangi nyekundu, njano na kijani, lakini zimepangwa kitofauti kwa namna ambavyo ni horizontal na vertical mix. Zote zinatumia rangi nyekundu, njano na kijani. Tukianza na Ghana, wanaanza na rangi nyekundu, kisha njano, halafu kijani. Ukija Guinea Bissau, wanaanza rangi nyekundu yenye nyota nyeusi, halafu pembeni kuna rangi ya njano, chini kuna rangi ya kijani. Benin wao wanaanza na rangi ya kijani, halafu njano, kisha chini yake kuna rangi nyekundu. Hapa Guinea Bissau na Benin hawapishani sana, labda tu kwa kuanza rangi tofauti. Yule ameanza na nyekundu, huyu ameanza na kijani.